Basi tukitoka kule Trinidad na Tobago turejee nchini, tuangazie hali ya viwanja na maandalizi. Kumbuka kwamba basi mapema mwaka huu tuliweza kuwasilisha tiketi ya pamoja ambayo inakutanisha mataifa kanda Afrika ama wanasema East Africa pamoja bid, ambayo itakuwa inaweza kutupa nafasi ya kuandaa kombe la AFCON ifikapo mwaka 2027. Na pakubwa kimaandalizi, basi utazungumzia nyuga ama viwanja, na kati ya hivi viwanja basi waziri wa michezo Ababu Namwamba ameweza kuzungumzia hali ya shughuli vipi inaendelea katika uga wa Rungiri na ule hasa wa pale Othaya, akisema kwamba basi wanakandarasi wanaendelea na mambo yao, lakini haijakuwa vyema na inavyostahili, manake ukarabati umekuwa wa kuchechemea.
Jeff Moke KTN, Cecil Odongo, kifuatwa na Ken Nato, a freelance journalist. Wapi makofi ya Nato tafadhali. We have Martin Obimba, the Star, Dennis Kama, Isaac Lemoka, KBC, George Wakwa, Idhaa ya Taifa. Moja kwa picha vizuri. Watu wa Stand Up Media.
I know when you tell Kenyans that we'll transform our infrastructure for sports and the arts, they are very skeptical because that space has been badly managed. You go around the country, you see some very poorly done facilities. Criminal, actually. What I saw at Ruringu is really, really criminal. And I even told the characters who are working there, please stop, because what you are doing is criminal. The standard of work is below zero. Then I went to Othaya Stadium. What I saw as Othaya Stadium is actually an empty field with mounds of soil. Othaya Stadium is located a few meters from where we have laid the venerable third president of this republic, His Excellency Emilio Mwai Kibaki. Just a stone's throw away. There's no stadium. The amounts of soil which someone dumped there and then took off. That kind of history engenders and encourages skepticism.
Tukiachana na hayo basi tuangaze dira yetu hasa kimataifa, tuweze kuzungumzia soka hasa ya kina dada. Lakini kabla ya kwenda kule na kuarifu kwamba kama mtazamaji unaungana nasi moja kwa moja, tupo kaunti ya Kakamega, chombo kizima kimevuka angani, ni hasa kuhusiana na michezo ya shule za upili ambayo inaendelea kaunti hii, na sasa hivi ni katika uga wa hapa Bullring ambako mechi ya kina dada ya hapa raga inaendelea, na tukiangalia tu kuna nyomi la mashabiki limejaa katika uga huu wakiweza kujiangalilia tu ama kujitizamia mechi zao moja kwa moja hapa, na ukitizama tu ni baadhi tu ya michezo ambayo imeweza kuvutia umati mkubwa. Nitakuwa nazungumza nao baadaye, na pia nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya hawa miamba wa raga nchini, na wazungumzia Alliance Sawia, pia na wale miamba wa soka nchini St Anthony Boys. Lakini kabla ya hayo tuangazie, turejee katika taarifa hiyo ya hasa soka kina dada kule.